Yes, yo. Bwana noma sana, inaitwa Ushuani Media, mimi naitwa DJ Mwasa. Nataka niwarudishe kwenye vibe la mwisho kabisa, vibe ambalo lilifanyika siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 6 katika viwanja vya Nelson Mandela pale ambapo ilikuwa ni Furaha Festival, na hii ilikuwa ni final, ilikuwa ni siku ya mwisho. Kama unavyoona nyomi la watu linalozama hapo ndani ilikuwa ni kubwa sana. Sasa nataka mimi nikuonyeshe tu yale ambayo yalitokea ndani ya viwanja, kuanzia burudani na mahubiri kutoka kwa mchungaji Amliza ambapo alikuwa anaombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Sasa mbali na hiyo, siku ya mwisho, siku ya tarehe 9 ilikuwa ni Jumapili fulani hivi amazing. Kama unavyoona nyomi lilikuwepo hapo ndani, sio la kitoto, kwa sababu ilikuwa ni siku ya mwisho. Ona sasa, tazama kidogo kila ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya viwanja. Kwanza kabisa mimi nilianza kuangalia na watu ambao walikuwa wamekaa kwenye ngazi za uwanja wa Nelson Mandela jinsi ilivyokuwa. Huku ni kwenye ngazi tu. Sasa ukishuka chini katikati ya uwanja, kile kitu ambacho kitaonekana baba mama, ilikuwa ni hatari sana. Huu ni mkusanyiko wa watu mkubwa sana ambapo walifika ndani ya viwanja vya Nelson Mandela kuhakikisha pia wanatazama na zile burudani ambazo zilikuwa zikiendelea katika viwanja vya Nelson Mandela. Nazungumzia waimbaji wa nyimbo za Injili, BOAZI DANKEN, ROSE MUHANDO, MILIAM MAUKI na JULIA WILKANDER ambapo walikuwepo wanaburudisha katika viwanja vya Nelson Mandela, na ilikuwa ni hatari sana. Kama unavyoona mkutano ndo unaanza hapo, na mchungaji ama mwinjilisti wa kimataifa namzungumzia Amriza yuko pale kwenye stage na watu wako huku chini wako tayari kwa ajili ya kupokea neno la Mungu kutoka kwa mwinjilisti Amriza. Sasa kama unavyoona hao ni watu bwana, wingi wa watu katika viwanja vya Nelson Mandela. Watu hatukutegemea kabisa kwamba tutapata nyomi kama hilo, tutapata wingi wa watu kama huu hapa. Sasa nataka nikupeleke moja kwa moja utazame kilichoendelea. Tazama hapa maombezi.
Ninaishi gizani, ninahitaji nuru yako. Ongeza sauti, sema niangazie tochi yako. Inua mikono vizuri, inua kichwa chako, sema nimulike ili unipate. Sema kuanzia leo namkataa shetani na mipango yake, achia maisha yangu. Kuanzia leo nampenda Yesu. Sema Yesu, sema Yesu, ingia moyoni mwangu, nisafishe, nioshe, nitakase kwa damu yako. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, nifundishe na uniongoze kwa jina la Yesu. Nimeokoka, nimeokoka. Jioni ya leo utaondoka kwenda nyumbani
You will walk home hand in hand with Jesus.
bega kwa bega na Yesu.
You are a disciple of Jesus.
Wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are escaping hell, eternal judgment.
Tayari umeikwepa jehanamu, umeepuka hukumu ya milele,
And you are on your way to a city where the Lamb is the light.
na sasa ninakuona unaelekea kwenye jiji lenye nuru ya Yesu.
Sema hallelujah. Wonderful. Put your hands on your chest.
Weka tena mkono kifuani, inua uso wako juu, funga macho kabisa.
Lift up your faces. Close your eyes. And start to pray your own prayers to Jesus right now.
Hebu anza kufanya maombi ya peke yako na Yesu.
Whisper your prayers to
Maombezi yaliendelea kufanyika na mwinjilisti wa kimataifa Johannes Amliza, ambapo kama unavyoona watu wengi walikuwa wakisubiria siku ya mwisho hiyo ambapo mchungaji alikuwa akiombea. Kama unavyoona wingi wa watu ni mkubwa sana. Hapa ni chini, kuna watu ambao wamekaa kwenye ngazi kule, baba usipime. Hatari sana. Sasa mimi nilikuwa najaribu kuangalia pia kwamba mapokezi yakoje pia. Kuna watu wanaweza kama wamekuja kushuhudia burudani tu na sio maombezi. Sasa kama unavyoona hawa wote unaowaona wamesimama katikati ya uwanja, wote hawapo tayari kwa ajili ya maombezi.
kwa watu wenye shida mbalimbali na wagonjwa hapa katika viwanja vya Nelson Mandela. Kwa hiyo ilikuwa ni siku moja hivi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, lakini pia ilikuwa ni mfululizo wa maombezi kwa wiki nzima ambapo watu wengi waliponywa na kubarikiwa katika viwanja hii kutoka kwa mtumishi wa Mungu mwinjilisti wa kimataifa Johannes Amliza. Lakini pia burudani tulizipata kama unavyoona hapa, kulikuwepo na vitabu ambavyo vilikuwa vinagawiwa humo ndani uwanjani. Vitabu vilikuwa ni bure kabisa. Cha msingi unaandika jina lako tu pale na namba yako ya simu, alafu unachukua kitabu bure kabisa ambacho kilikuwa kinaenda kukufundisha neno la Mungu na vitu tofauti tofauti. Sasa nataka nikuache utazame burudani kutoka kwa Boaz. Let's go.
Unatoa, unafanya mambo, unatoa faraja, hata kule nyuma na uona moto unatembea, unafanya mambo, mwanadamu hawezi, unatoa faraja, mwanadamu hawezi, unafanya mambo, nyosha mikono, unaponya magonjwa. Haleluya, haufananishwi, haufananishwi, tena haufananishwi, tena haufananishwi, hufananishwi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Pasua bahari, haufananishwi. Kanisa linamuona Yesu, tena haufananishwi. Oh, haleluya. Wewe ni Mungu, wewe tuliza mawimbi, haufananishwi. Nani neema ya haufananishwi. Nyosha mikono mwambie, si mwepesi wa hasira, si mwepesi, unaghairi mabaya, haufananishwi. Katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu, umekumbuka rehema. Let's lift up our hands together.
Nyanyua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kabisa.
Let's sing together.
Tuimbe wote.
Nyosha mikono. Unafanya mambo. Wanadamu hawawezi. Unatoa faraja. Unafanya, unafanya, unafanya. Kuna magonjwa yanaondoka, vipofu
Burudani kutoka kwa Boaz ambapo ilikuwa ni nyimbo ya kuabudu. Alikuwa baada ya kuabudu basi maombezi yakaendelea na mchungaji Johannes kutoka mataifa ya mbali huko. Lakini kama unavyoona kila mtu ana amani na ana furaha. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha kabisa katika viwanja vya Nelson Mandela. Ilikuwa ni hatari sana. Sasa bado nataka niendelee kukuonyesha kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika viwanja vya Nelson Mandela. Moja kati ya historia ambayo ameiacha katika mkoa wa Rukwa ndugu yetu ambaye ni mwinjilisti Johannes Amliza, huwezi kuacha kutaja mifano ambayo alikuwa akitolea katika mahubiri yake, mifano ambayo watu wengi walimuelewa zaidi kupitia mifano ambayo alikuwa anatolea pale katika stage ama katika jukwaa la Furaha Festival. Yaani yeye kama anahubiri kutoka kwenye kitabu fulani, basi atahakikisha pia anahubiri kwa mifano ambayo ni mifano halisia. Kama ni moto utaona moto, kama ni mkuki utaona mkuki, kama ni nyoka natolea mfano nyoka ni nyoka. Ni kitu ambacho Watanzania wengi sana wamefurahia kutoka Rukwa, wanazungumzia katika wilaya ya Sumbawanga mjini, katika viwanja vya Nelson, katika mkusanyiko mkubwa ambapo walikuwepo hapo. Sasa watu waliendelea kupokea neno la Mungu na watu waliponywa. Kuna watu walikuwa waoni, waliona siku hiyo. Kuna watu walikuwa wasikii, walisikia vizuri, na tuliowaona katika stage pale walitoa ushuhuda wao. Kwa hiyo sasa Amliza alileta mabadiliko kidogo ndani ya wilaya yetu ya Sumbawanga, na watu walikuwa ni wengi sana, wagonjwa wengi sana. Kwa imani tu watu waliponywa bwana. Unajua vitu hivi inabidi usipuzie. Ilikuwa ni hatari sana, ilikuwa ni hatari sana. Ushuani Media tulikuwepo hapa kuhakikisha pia hatupitwi na kile ambacho kinakuwa kinaendelea katika viwanja vya Nelson. Ilikuwa ni noma sana. Kwa kama ulikosa, hakikisha pia vitu vingine ambavyo vinatengenezwa au vinaandaliwa, kwa maana makongamano, mahubiri, hakikisha unafika bana, unaangalia kile ambacho kinaendelea. Sasa nataka pia nikuonyeshe jinsi gani burudani ziliendelea baada ya mahubiri na maombezi kutoka kwa mchungaji Johannes Amliza. Nataka nikuache utazame vibe na burudani ambalo lilitokea pale, ambapo walikuwa Rose Muhando, BOAZ DANKEN, MILIAM Mauki na JULIA WILKANDER wote kwenye stage.
Endelea kunena mpaka kule nyuma na uona moto. Rikotepisata yakataposiana.
E bwana, hivyo ndivyo ilivyokuwa katika viwanja vya Nelson Mandela. Nilipiga story na wanangu, nilipiga story na ndugu zangu ambao walikuwepo katika hitimisho ya Furaha Festival mwaka 2024 katika wilaya ya Sumbawanga, viwanja vya Nelson Mandela. Wao walikuwa na vibe na furaha sana kila ambacho wamekiona, hasa kupitia mwinjilisti wa kimataifa Johannes Amliza, bila kusahau ndugu zetu ambao walikuwepo pale, wachungaji kutoka hapa hapa wilayani Sumbawanga walikuwepo pale kwenye stage ili kuhakikisha pia wanaangalia waumini wao ni kitu gani ambacho kinafanyika katika viwanja vya Nelson Mandela. Lakini pia watu wengi walifurahia burudani kutoka kwa watu ambao walikuwa wameungana watu watatu.
Wanne. BOAZ DANKEN, MILIAM Mauki, JULIA WILKANDER, bila kumsahau ROSE MUHANDO. Ilikuwa ni noma sana kwenye stage kama ulivyoona. Bana, sisi tunaitwa Ushuani Media, tutahakikisha tunakuupdate kila kitu. Bye bye.